Power. Yes. Kwa majina ni A Hour. Siku imefika, siku ambayo tulikuwa tume expect imefika, na hadi ni deni na lazima tuutimize.
Siku ya shopping.
So kesho vijana tutoke kwa wingi, twendeni town Nairobi hapo CBD tuomboleze wenzetu wenye walikufa.
Namna hiyo.
Na before niingie hapo, kwanza nataka kuenda kwa maneno ya Bob Njagi. So serikali, polisi, unajua polisi akikushika na apate una makosa, wao wanakuwekelea bangi ama bunduki. Bob Njagi alikuwa anaenda kwa duka kununua mkate, polisi wakaona huu ni activist, huu jamaa ni powerful sana, anaweza mobilize watu, wacha tumshike, tuseme alikuwa anaenda kufanya mobilization ya vijana kule Kitengela, ati anatengeneza ground watu waende town kuomboleza. So serikali achaneni na huo kijana, ama hii Kenya itakuwa Kenya. Huo kijana alikuwa anaenda kununua mkate, alikuwa anaenda kufanya shughuli zake. Polisi na akili yake ni msaidii, akaona ashike huo kijana. Polisi na wajua, mimi nawajua na tabia zenyu, na mpaka kuna polisi wa bado wanatumia mihadarati na mtu anajiita polisi. So huo Bob Njagi aachiliwe, ye ni Mkenya kama yule Mkenya mwingine. Serikali sijui mbona mumeingisha baridi, mumeanza kushika Bob Njagi. Na mimi sijui mbona hamujanikujia ama mnaniogopa. Mungeachana na huo kijana munikujie mimi. Huo ni kijana kama yule kijana mwingine, yeye si mwizi, yeye si goon, hakuna makosa yenye amefanya. Mtu wache uachilie huo kijana wenye tutakuwa town kesho kwenda kuomboleza wenzetu, tufanye hiyo kitu kwa amani. Na nimesikia, nimeshapigiwa simu. Unajua pia mimi ni kama Raila, niko na maspai kila mahali mpaka ndani ya maji. Nimepigiwa simu nikaambiwa serikali ishamwaga goons town, watu wamepangwa pangwa sasa na the same wamekula vinono, hawapewi ile 200, the same round ni 2,000 kupanda. So kesho serikali imemwaga goons, vijana wapigwe rungu, watu wapigwe mapanga, watu wakule videvu, watu wapigwe mawe, ili vijana sisi wenye tulikuwa tunapigania uongozi bora, wenye tulikuwa tunapinga finance bill yenye inaumiza wananchi, ili tupigwe tuuliwe. So serikali iko na nia ya kuharibia vijana jina, na hiyo ndo kitu mzuri mnaweza fanya. Maendeleo hamwezi fanya kwa Wakenya, hamwezi patia vijana empowerment, lakini mnatumia rika yangu kwenda kupiga vijana wenzao. So serikali tumejua nyinyi ndio mmemwaga goons, na nashangaa wa Kenya, hii ndo serikali bado mtarudisha kwa power yenye inamwaga goons, watoto wa watu wauliwe.